Habari mtazamaji wa Wepesi TV, naamini kwamba kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali umepata kukutana na habari kuhusiana na chombo cha Titanic ambacho operesheni kubwa ya kuisaka chombo hicho kilichopotea kwenye bahari ya Atlantiki kikiwa na watu watano tangu Jumapili kinaendelea, wakati matumaini ya kuwapata wakiwa hai yamepungua kwa kiasi kikubwa, leo ikiwa ni siku ya tano. Timu ya walinzi wa pwani kutoka nchini Marekani mchana huu imeripoti kuisha kwa akiba ya hewa ya oxygen iliyomo kwenye chombo cha chini cha maji submarine ambacho kimepotea kwenye eneo ilipotokea ajali ya Titanic. Walinzi hao walitabiri kuwa usambazaji wa hewa ya oxygen katika chombo hicho kinachoitwa Titanic kilichopotea mwanzoni mwa wiki hii itaisha mchana saa 8 na dakika 8 mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa sasa tayari kifaa maalum kilichotumwa ndani ya bahari kimefika kwenye sakafu ya bahari na kimeanza kutafuta submarine hiyo. Taarifa kutoka kwa operesheni wa chombo hicho OceanGate Expeditions imesema submarine hiyo ina uwezo wa kusambaza hewa ya oxygen kwa saa 96 pindi inapokutana na hali ya dharura, na tayari saa 96 zimeisha, hivyo kuzua hofu na wasiwasi kuhusu uhai wa watu watano walio ndani ya chombo hicho. Kampuni ya OceanGate hutoa dola 250,000 sawa na shilingi milioni 598.7 kwa kila mtu kwa safari za kuelekea kuitazama meli ya Titanic chini ya maji, ambapo kikiwa chini ya maji kina uwezo wa kubeba watu watano na kwa kawaida kina uwezo wa kukaa ndani ya maji na oksijeni ya siku 4. Watu watano waliokuwa ndani ya chombo hicho kilichopotea ni bilionea kutokea Uingereza, rubani mdogo kutokea Ufaransa, bilionea kutokea nchini Pakistan akiwa na mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 19 pamoja na CEO wa OceanGate, kampuni inayoendesha Titanic. Kwa update mbalimbali endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu, Wepesi TV. Mimi ni Raymond William.